Masikini walikuwa matajiri, wakaibiwa, wakapelekwa kwa umasikini.
Kikaboko. Alaikabara. Kakokwai. Yarai. Robo.
Kuna watu wengi wanalala njaa, walikuwa na chakula, lakini wao ni watu wakubwa, wao ni watu wakubwa, wao ni watu wakubwa.
Eyangiche. Okwete. Kotera yinako. Amen. Amen. Alaike chinkapolo.
Haleluya!
Hallelujah.
Wako na strong nyingi.
Etigito akumanyana tikara.
Kuna watu wengi hawana viatu, imeibiwa, wanatembea bila viatu.
Eyangiche. Mamu wametulete. Wakokoi. Etulete. Bila mamu.
Haleluya, imeibiwa.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuna watu wengi wanastahili
Eyangiche. Amen. Elakete.
kuwa na kanzu kwa hii madhabahu, lakini imeibiwa.
Ene bitokanze. Alata marabau. Lakini wakokoita.
Jioni ya leo, chochote wameiba, chochote wamekuibia, chochote wamekuibia, chochote wamekuibia, chochote wamekuibia, chochote wamekuibia.
Hata mama. Benjamin kokoita. Au nena marko. Au ni kokoita. Au ni kokoita. Au ni kokoita. Au ni kwa kokoita.
Mwana wa Adamu, Yesu, niongee na kile, niongee na mtu ambaye ameibiwa, chochote umeibiwa, chochote kimeibiwa katika maisha yako, inarejeshwa leo, inarejea leo, maono inarejea, ndoto inarejea, huduma inarejea.
Amen. Etoro Etoro kaita. Au ni kokoita. Au ni kokoita. Au ni kokoita. Atoba Egunia kwanza. Egunia kwanza. Egunia kwanza. Yoi nyobonguni. Yobonguni.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu ni Bwana.
Ara Yesu ekirot.
Kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi
Amen. Akitabu na ngiromai.
3, mlango wa 3 na mstari wa 17.
Mauni. Ekidoni ya mauni. Icherani anatabaram kare.
Biblia inasema nini?
Hawakurai Hallelujah.
Haleluya! Wewe ambao umeibiwa, kuna kitu unahitaji, kuna hitaji, kuna kitu unahitaji.
Tangu loko koita. Eye bere inaki. Eye bere inaki. Eye bere inaki.
Wewe ambao umeibiwa, wewe ambao umeibiwa.
Yeye kokoita. Ile twende kokoita.
Mimi nilikuwa na sifu sana zamani, nilikuwa naruka sana,
Amen. Apollo kola ko jakon.
nilikuwa mkimbiaji.
Itanda unikakaran.
Siku moja ukimbiaji wangu ikaibiwa.
Apa ibarat kekera ko kweli.
Nilikuwa natamani nikuwe Kipchoge.
Alatala ala kibichoke.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilikuwa nataka nikuwe kama Samuel Wanjiru, lakini wakaiba.
Alatala na ko kini manjiro. Lakini toko kekera.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Wakaniangusha, mguu ikaleta shida, wakaiba ukimbiaji, wakaiba ukimbiaji.
Hata nakali. Elu magina ketu. Tole mada kikera. Tole mada kikera.
Yesu ni Bwana.
Kotere akuch.
Natabiri leo ukimbiaji wangu walioiba itapokea kwa watoto wangu.
Alimari apara. Atabara kikera. Yara mate. Ebonguni. Ebonguni. Ah.
Warumi 3:17.
Warumi ngauni ngatabara kare.
Itemokino, itemokino.
Eh. Amen.
Ambia mtu na lugha yako iko sawa.
Itomokino.
Itemokino.
Itomokino.
Sitaipi. Eji sita yoleni.
Itomokino.
Messi Yesu.
Amena.
Soma neno.
Kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 17.
Yes.
Biblia inasema kwamba wala njia ya amani hawakuijua.
Kurudi hapo nyuma kidogo.
15 inasema, Warumi 3 kuanzia 15 inasema miguu yao ina mbio kumwaga damu.
Miguu ya wengine, miguu ya shetani, miguu ya watesi wako.
Makedene kipe. Makedene lukuboya teriyo.
Haleluya.
Hallelujah.
Miguu yao ni kukimbia kumwaga damu,
Makedene kete kekenya bukori ngakot.
ni kwenda kuua hatima yako.
Echemita kere boyorikon.
Wakati huduma yako imemalizwa, ni kuuawa, imeuawa, ni kuchinjwa, imechinjwa, ni damu imemwagwa.
Ane rio dumago nyakata. Ate angolongol. Ngakota bukor.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu ni Bwana.
Yesu lokoke Apangale.
Tuendelee.
Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao.
Uharibifu na mashaka
Anechin kakigoro.
iko juu yao wanaomwaga damu,
Eye kidiama kechelo bukete ngakot.
iko juu yao walioua kipawa yako,
Eye kidiama kechelo kolale mate koyor.
iko juu yao walioua huduma yako, iko juu yao walioua maono yako.
Eye kidiama kechelo ale mate Eye kidiama kechelo ale mate kitabiko.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kitabu cha Warumi 10 na mstari wa 17.
Warumi na tomono na tomono mangani kare.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka leo tuwe na imani, kwa sababu tunataka tusikie Mungu, tunataka tusikie Mungu.
Alakia to tinganupi. Kotere kena kera leaku. Kela kera leaku.
Kumbe wanaweza iba, kumbe wanaweza chukua, lakini yupo Bwana.
Kumbe mate. Kumbe ni bete to koyari. Lakini yeko.
Yuko mwana, yuko mwana, mwana wa pekee, ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu, mwana wa pekee.
Eyei ikoku. Eyei ikoku. Ikoku ni ikoku ni mekot. Ikoku akuj. Ikoku ni mekot.
Alikuja ili aokoe, ili arejeshe, ili ainue.
Yabuni. Toyu. Tobu. Pilikika.
Haleluya!
Hallelujah.
Natabiri leo kwa jina la Yesu, chochote waliua, kuna mkombozi, kuna mwana.
Endori akwan. Altome Christ. Atamada. Yalaman. Eyei ikoku.
Haleluya! Na tukimusikia, na tukimusikia huyo mwana, huyo mwana, huyo mwana, tukimusikia huyo kitoto, huyo kijana alitukomboa, kijana mwana wa Mungu wa pekee.
Hallelujah. Amen. Anake ramon. Ikoku ngini. Ikoku ngini. Idiagi. Anake ram. Idiagi. Idiagi. Ikiuni. Anaparai. Ikoku aku. Imekot.
Haleluya!
Hallelujah.
Kazi yake ni kurudisha, kazi yake ni kulete.
Etuchike. Abu. Etuchike. Abu.
Haleluya! Kile waliiba, kile walichukua, kile walibeba, wakaweka makaburi.
Hallelujah. Kiebia Yalamate. Yalamate. Kuwake.
Hiyo huduma yako iliyobebwa, natabiri leo kwa jina la Yesu, natabiri leo kwa jina la Yesu ya kwamba inarejeshwa hiyo huduma, hiyo maono, hiyo maombi inarejeshwa, inarejeshwa hiyo maombi, hiyo maombi, hiyo maombi.
Olale. Elemali. Yalamayo. Ya adori akwana. Alokura Yesu. Adori akwana. Ekura Yesu. Ataman. Atamara bunyo. Ebunyo. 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 Kila kilipe. Akila kilipe.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ndoto, hiyo kipawa, huyo mume,
Kitamere Ekiteki pao. Kila ibore. Ekilengolo.
huyo mke, hiyo masomo.
Abarungna. Kitab nizo mama.
Kuna mtu nilikutana naye juzi.
Eh.
Kuna mtu nilikutana naye juzi.
Eye tani kiria muni kamon.
Alikuwa driver chupafu.
Arai endre patalo itemokno.
Driver kwa miaka mingi.
Endre patan kalol kal.
Akaniambia, Bishop, nataka uniombee.
Tama bishop anaki kelepa.
Mimi si driver.
Mere andrepa.
Akanipatia DL yake,
Kaya lagi adi yake.
driving license yake
Driving license ke.
ya miaka mingi, ya miaka mingi, ya miaka hiyo nywele itolewe.
Nangi kalol kal. Nangi kalol kal. Nangi kalol kal.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaniambia hata sijui kudrive.
Kama na yeye atanya mere Akoko yake pe.
Shetani aliiba, lakini akinionyesha niambia, nilikuwa mpaka Zambia, nilikuwa mpaka Zimbabwe, nilikuwa naenda mbali.
Lakini kendo dik. Kama yeye paka Zimbabwe. Alo dige ni kal.
Shetani anaweza iba kile unajua.
Idimi yake peto kwa ibere ni yen.
Aya. Wewe mama unajua kupika?
Hallelujah. Akama ta yedi aku pore.
Shetani anaweza iba kujua kupika.
Idimi yake peto kwa mkiambo.
Kupikia watu ugali mbichi.
Kudorona ko tungabuka.
Nimeona wahubiri walikuwa fire.
Engolikia kadora kadora kayake.
Nimeona manabii walikuwa fire.
Engolikia kadora kadora kayake.
Saa hiyo hawajui kuhubiri ni nini.
Tokona nyete amarnya nyarang right.
Wanakunywa.
Emale.
Ha?
Hallelujah. Amen.
Lefi shetani.
Ngamule piro kalkata.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu ni Bwana.
Yesu lokote
Leo ninaomba Mungu wa mbinguni arejeshe kile kiliibiwa, na atarejesha wakati tutasikia.
lepita parna kunyina anadis. Tokoda ngyo kokoita. Ebuni tukira ringon.
Atarejesha wakati tutasikia.
Ebuni tukira ringon.
Kuna wale wamesema Mama Nicole lazima atoke hapa.
Eyelo bani tikani ko lazima to pudokon.
Rebeka anasema lazima utoke hapa.
Rebeka yo lazima to pudokon.
Haya, lakini natabiri siku ya leo katika jina la Yesu ya kwamba Bwana anarejesha.
Lakini habari hapana. Alotome kura Yesu. Atamare kuya
Wanasema uliibisha kwao, lakini kama vile Mungu aishivyo milele.
Balai ko ko ya Eh.
Hey, ninatabiri kwa jina la Mungu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu, ya kwamba Bwana atarejesha.
Habari ya kura aku. Ekura Yesu lokota. Etawa. Ebuni.
Mungu wa mbinguni atarejesha.
Etawa. Ebuni.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Kipro Yesu.
Hii nilikuwa na sura
Ajo kola ngore tro ko jokon.
wakaiba.
Toko yake.
Inarejeshwa leo.
Ebuni apara.
Haleluya.
Hallelujah.
Inarejeshwa leo.
Ebuni apara.
Inarejeshwa leo.
Ebunyo.
Tusikie neno.
Egranya right.
Warumi mlango wa 10 na mstari wa 17.
Amen.
Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Biblia inasema kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia.
Yes. Inasema imani chanzo chake,
Anupit.
Ni kusikia.
imani sababu yake kubwa ni kusikia.
Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Imani chanzo chake ni kusikia,
Anupit. Itemike ngedi akera.
na kusikia
Akera.
kuja kwa neno la Mungu.
Ebunene akiroit Akuj.
Maneno gani unasikiaga?
Ani kiroit kupenei.
Ndio adui akuibe, ndio adui aibe kipawa yako.
Kutokokoya kipea. Tokokoya kipea tutamena badia.
Anataka usikie unavunjika.
Amen.
Anataka usikie maneno ya kukuvunja moyo.
Erakere yo ngakiro na kini kalounete.
Anataka usikie mambo ya kukuvunja moyo.
Erakere yo ngakiro na kini kalounete.
Anataka kila siku ukitembea unavunjika moyo.
Erakere yo toto ingoro.
Anataka kusikia marafiki wameondoka.
Erakere toto yo palo lupe.
Anataka kusikia uko peke yako.
Erakere yo yobo.
Anataka kusikia una rafiki.
Erakere toto yo yobo.
Anataka kusikia ni wewe peke yako.
Erakere toto yobo.
Anataka kusikia uko safari peke yako.
Erakere yo ikeri.
Anataka kukusikiza kwamba safari ni ngumu.
Kira yo bongo tangalo.
Anataka kukusikiza maisha ni ngumu.
Erakere yo bongo boyo.
Lakini kama Yesu wako, wewe Mama Chantel, wewe ni siku ya kutoka na imani hapa.
Lakini ani ke Yesu. Amen. Araya kwa mana apudori anu pituko.
Na leo ndio unatoka na kazi.
Leo kupudori kereti.
Makile unatoka unakuta ndugu yako nyumbani.
Amen.
Hey, natabiri kwa jina la Yesu, kwa uwezo wa Yesu mwana wa Mungu, imani ucha kwa kusikia, na cha imani chanzo chake ni kusikia, na imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu.
Adori kro Yesu. Ankere na Yesu lokoka. Ebunene anupit. Akiran. Na anupit. Anitenike. Akiran. Anupit. Ebunit. Akiran. Akiroit Akuj.
Lakini shetani anataka kila siku ulisikia jana imani iliibiwa.
Lakini anakia kipaje kirai ya mara kwenye bena anupit.
Anataka usikie leo maombi imeibiwa.
Ela kira na mara kwa ingine
Anataka usikie leo ndimi imeibiwa.
Ela kia kwa le atau mara aku ya tutup na kela.
Anataka usikie leo amani imeibiwa.
Ela kira le atau mara kwa aku kete.
Anataka usikie leo ni kama marafiki wamekuongea vibaya.
Ela kira atau mara tiaki yo kepalo.
Kuna rafiki mmoja tu, rafiki mmoja.
Ya pa epe. Epa epe.
Hata upendo wa bibi na bwana itaishia kwa kaburi.
Amen. Amen.
Upendo wa mtu na mwingine
Eche kide kaberu.
itaishia kwa kaburi.
Edaikinalen.
Wakati mtu anaenda kuzika mume wake ama mke wake,
Anelo nito ana kumurlo kile keori aberu ke.
akiweka mshaka, my love inaishia hapo.
Ane tsaka kini ngalu. Tadauni eche kale.
Mama watoto wangu inaishia hapo.
Tadauni tiga inde ka.
Praise the name of the Lord.
Kipro ilo koke.
Lakini nafurahia Mungu wa Elisha.
Lakini abwa kita kuja Elisha ala kala.
Nafurahia Mungu wa Elisha.
Abwa kita kuja Elisha ala kala.
Alipelekana na yeye akiwa katika nyama na damu.
Aruketa kangeli. Ane kutoka krika ngako.
Hata baada ya kufa, mifupa yake ilikuwa na upako.
Ate kwa gine ayo. Ako yoke. Aye yaki men.
Mifupa yake ilikuwa na uzima.
Ako yoke. Aye yaki.
Watu wakapita mahali.
Kutoro kutunga wache.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaenda kuzika mtu wao.
Elo ya kuno kutwanike.
Wanaenda kuzika mtu wao.
Elo ya kuno kutwanike.
Yule mtu alikuwa ameibiwa na mapepo.
Etanya kukoito kipan.
Uzima wake ilikuwa imeibiwa na mapepo.
Ako koita kiara ke kipan.
Mahali walimtupa.
Ani elo ya chokal.
Biblia inaniambia ya kwamba, haleluya, neno la Bwana linaniambia ya kwamba Bwana apewe sifa.
Balama kroite aku. Hallelujah. Balama kroite aku. Kipro Yesu.
Wakati walipita mahali pale, wakati walipita mahali pale wakishika kaburi ya kuzika mtu wao, wakati wanaenda kuzika mtu wao, maandiko inaniambia vizuri ya kwamba wakaangusha maadui zao wakatokea.
Anenangeteleni. Anenangeteleni. Ebokitalen. Anelo ya kuno kutwanike. Bala ngakirana di hari yakon. Poto pututu kimokesh.
Wakati maadui walitokea, wakakimbia, wakatupa maiti.
Ane putu ne kimokesh. Kopungaros.
Kuna mahali ulitupwa na watu wenu, kuna mahali ulitupwa na watu wenu, Naivasha ulitupwa na watu wenu, watu wenu wamekutupa.
Tochakala apa? Aye ni chakal kichakal to. Aye ni kichakal to yo to. Aye ni kichakal to yo to. Kichakal yo to.
Yeye kwa sababu umekatalia hiyo kanisa, juu maisha yako imekuwa bure.
Kotele kikere ya kipura kanisa. Aliwari na kali pas.
Haleluya.
Hallelujah.
Wale waliibiwa na shetani wametupwa na watu wao kwa sababu wamekuwa bure.
Lokola koyo. Ekipe. Achakale kitunga kesh. Kotele aratapan.
Kuna watu wametupwa na waume zao, kuna watu wametupwa na wake zao, kuna watoto wametupwa na wazazi wao, kuna jamii imetupwa na watu wao, kuna watoto wametupwa na watu wao.
Eya kutunga achakal to kiwe. Eya kutunga achakal to ngaberu. Eya kutunga achakal to kawe. Eya kutunga achakal to kutunga kesh. Ala ko achakal to kutunga kesh.
Mama mwingine labda umetupwa na watu wenu.
Eya kutunga achakal to kutunga kesh.
Mungu wa mbinguni atasababisha.
Keto ko pakuju na kutunga.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Yule kijana aliyetupwa pale na watu wakakimbia, hana maana sasa, ashaibiwa na shetani.
Hallelujah kita Achakal kita Kopongaro kutunga. Makutoka na ako ko kipe.
Umetupwa wapi?
Kichakar yo kai.
Muulizie jirani, umetupwa wapi?
Ai kichakarta yo.
Umetupwa wapi?
Aliwa kichakarta yo.
Umetupwa wapi?
Ai kichakarta yo.
Umetupwa wapi?
Ai kichakarta yo.
Uliza mtu na lugha ya kwenu, umetupwa wapi?
Kikitana kitu. Ai kichakarta yo.
Unaonaga kama umetupwa wapi?
Hata wakuombeaji. Watu wetu walinitupa huku Naivasha.
Kachakar kolong tuko Naivasha.
Lakini
Lakini
Yesu aliyekuwa kwa mifupa, mafuta ya Kristo,
Yesu lakola ye inakoyo na ya Kristo.
mafuta ya Kristo, mafuta ya Bwana Yesu iliyokuwa ndani ya mifupa.
Akimete Kristo. Akimete Yesu. Naye itoma nakoyo.
Salimia mtu wa itano, mwambie sikia hiyo.
Tolima kutana yo kerarna.
Mwambie sikia hiyo laini.
Mayo kerera ini.
Mwambie sikia hiyo laini.
Ama yo kerera tolo.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawa kuna wimbo wasalimiani.
Ketika tolo ko.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie sikia hiyo laini.
Kerera tolo.
Haleluya.
Hallelujah.
Walisema hutapata kazi.
Baba ni nilo.
Watakutupa kwa kutopata kazi.
Kita kanto wala mamiyotish.
Walisema hawana haja na wewe.
Hadi mamiyaja kakish.
Wacheka wakasema hutaendelea.
Tamali nilo liyo mare.
Wakasema hutafaulu.
Tamali nyeri.
Wakasema hutafanikiwa.
Tamali nyeri.
But I've come to declare today.
Amen.
I've come to declare in the mighty name of the Lord Jesus, ya kwamba Mungu wa mbinguni, kwa mifupa ya Elisha, kwa mifupa ya yule alikufa, kwa mifupa ya Yesu, kwa mifupa ya Yesu, mifupa ilikauka, mifupa haikuwa na nyama, mifupa ilikuwa bure, bure kabisa, bure kabisa, imekauka kabisa, haina kakitu ndani, haina kakitu ndani, imekauka vibaya.
Akatari mara parna. Alatuame kula Yesu. Atamana kujina anadis. Amako Elisha. Amako Elisha toto. Alatuame akimete Yesu. Alatuame akimete Yesu. Makoyo na okito. Amako makoyo akito. Arai makoyo pat. Arai patijik. Patijik. Ao kito Amamore atoma. Amamore atoma. Ao kito pui.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini nashukuru Mungu, Mungu wa mbinguni, Mungu wa Elisha aliyesababisha.
Apa kita bicara kala? Aku jina Anadis. Aku jina Elisha. Nazubi.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu ni Bwana.
Yesu lokoke.
Nashukuru huyo Mungu aliyesababisha Mungu wetu wa mbinguni akamfanya yule kijana aliyekuwa amekufa akafufuka tena kwa jina la Yesu.
Apa kita kujina alakara. Nazubi. Aku yang Anadis. Nazubi. Yesu lokite ngolo. Nachakartai. Toyeru nabo. Alkome Yesu.
Yesu ni Bwana.
Oh my God.
Jioni ya leo Mungu wa rehema atakuokota mahali wamekutupa, atakuokota mahali walikutupa, atakuokota mahali walikuangusha, atakuokota mahali walikutupa.
Yes. Akujina Anadis. Kitoyorniyo. Kirapuni nabo. Kirapuni nabo. Alkolo kichakarte. Kirapuni nabo. Alkolo kidakarte. Kirapuni nabo. Alkolo kichakarte.
Ni wapi walikutupa?
Kutunga kichakarte.
Watu wenu walikutupa wapi?
Aje yene male kichakarte.
Ndugu zako walikutupa wapi?
Kikite tuane lo kichakarte.
Watu wenu walikutupa wapi?
Ai kichakarte yo kutunga.
Jamii yenu ilikutupa wapi?
Ai kichakarte yang kaure.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu ni Bwana.
Yesu lokoke.
Kama vile Mungu alisababisha yule kijana aliyekuwa amekufa kufufuka tena, hiyo nami natabiri kwa jina la Yesu ya kwamba leo walikuwa ni sawa, walikutupa ni sawa.
Vile na bala. Arubi. Alkolo kitingolo. Chakarte. Toyeru nabo. Adwete parna. Atome Yesu. Atomare parna. Akwarna. Kichakarte temokna.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu ni Bwana.
Yesu lokoke.
Yesu ni Bwana.
Yesu lokoke.
Mungu wa mbinguni aliyesababisha yule kijana akafufuka, atasababisha huduma yako ifufuke tena, atasababisha maisha yako isiinuke tena, atasababisha maombi yako ifufuke tena kwa jina la Yesu.
Akujina Anadis. Naasubi. Alkolo kitingolo. Toyeru nabo. Toyeru nabo. Toyeru nabo. Toyeru nabo. Orubi. Akoyorikon. Tukikeun nabo. Orubi. Ilipeloko. Toyeru nabo. Atome Yesu.
Haleluya!
Hallelujah.
Jioni ya leo, nini kimeuawa?
Atabongona.
Nini kimemalizwa?
Sakiartere. Ndio.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wengi tupo, lakini tumetupwa.
Utuman kala kakia. Lakini kichakarta.
Watu wetu wametutupa, watu wetu wametutupa, jamii yetu imetutupa, familia yetu wametutupa.
Kichakarta ngani utuman kala. Kichakali ngani utumayo. Kichakali ngani kauria. Kichakali ngani utumayo.
Hata wewe umetupa wazazi, umetupa watu wenu.
Hata ye chaka kauria. Ichaka ye utumakus.
Haleluya!
Hallelujah.
Umewatupa ukiwa umemwamini Mungu.
Ichaka ye lupitaku.
Umetupa ukiwa umemwamini Mungu.
Ichaka ye lupitaku ja.
Umetupa ukiwa umemwamini Mungu.
Ichaka ye lupitaku ja.
Umetupa ukiwa umemwamini Mungu.
Ichaka ye lupitaku ja.
Umetupa ukiwa umemwamini Mungu.
Kichaka ye lupitaku ja.
Umetupa ukiwa umemwamini Mungu.
Kichaka ye lupitaku ja.
Umetupwa ukiwa wapi?
Kichaka ye yai.
Heri kukua upande wa Mungu.
Enyoka bilo akuju.
Heri kusikia Mungu.
Enyoka kira nekuju.
Heri kusikia Mungu.
Enyoka kira nekuju.
Wapendwa, ukisikia roho ya discouragement,
Kutunga nikira yo tau.
ukisikia roho ya kukuvunja moyo,
Anikira yo tau na tuwage tau.
Maneno ya kukuvunja moyo.
Anikira yo makro na kubangete tau.
Yule maiti hakuwa na shida
Ama itani katoni ngakro.
kwa sababu ametupwa na alikuwa amekufa.
Kotere achakani. Na toni.
Mungu akasababisha maadui watokee.
Tosuba kujumu moke tupudu.
Mungu akasababisha maadui watokee.
Tosuba kujumu moke tupudu.
Ndio atupwe mahali pale.
Tochakaki nani itemo.
Ndio atupwe mahali pale.
Tochakaki nani itemo.
Ndio atupwe mahali pale.
Tochakaki nani itemo.
Ndio atupwe mahali pale.
Tochakaki nani.
Ndio atupwe mahali pale.
Tochakaki nani.
Ndio atupwe mahali pale.
Tochakaki nani.
Nataka mtu anitafutie haraka iwezekanavyo katika jina la Yesu.
Ataki akataka Atipe itemo. Alatome Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atasababisha.
Etubi akuj.
Mungu atasababisha.
Ipanya akuj tolobaki.
Mungu atasababisha mtu ambaye,
Etubi akuj tolobaki. Itwan.
haleluya, hiyo unapitia, hiyo unapitia, hiyo uchungu unapitia, hiyo mateso unapitia, hiyo uchungu unapitia, hiyo machozi unapitia, hiyo kilio unapitia.
Hallelujah. Na itorutio. Na itorutio. Apipilungana. Akibolialongana. Apipilungana. Akiyongana. Akitolongana.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Ipuro Yesu.
Atukuzwe Mwokozi, asifiwe mwana wa Mungu, atukuzwe mwana wa Mungu.
Ipuro ilokokia. Ipuro ilokokia. Ipuro ilokokia.
Haleluya.
Hallelujah.
Manabii wanagonjekaga, lakini watu wamebeba Mungu.
Kekanyakana Lakini no iwakita.
Mungu wa mbinguni anawainua tena.
Ikeuni na lokokia.
Wachungaji wanaweza ishiwa na nguvu, na watupo na watu wote.
Ena ikilo ikamela kunyuma. Amen.
Naongea na mtu hapa ambaye anasikiaga Mungu, mtu ambaye anasikiaga Mungu, mtu ambaye anasikiaga Mungu, mtu ambaye anasikiaga Mesia, mtu ambaye anasikia Kristo, mtu ambaye anasikia Mwokozi, mtu ambaye anasikia Jehova.
Kuroro kaitwani kani. Ekupena. Itwani okupena. Itwani okupena. Itwani okupena. Itwani okupu Kristo. Itwani okupi akaya. Itwani okupi Jehova.
Huyo mtu lazima ainuliwe, huyo mtu lazima ainuliwe.
Itwani lazima kikauna. Itwani lazima kikauna.
Nasema habari ya kusikia Mungu.
Lazima akuloita akirara.
Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
Anupite uli. Akira. Akira. Akuloita.
Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
Ebunene anupi. Akira. Akira. Akiroita.
Lakini siku ya leo kuna kitu Mungu atatenda kwa yule mtu anasikia Mungu.
Lakini atabona. Eyembere subiaku. Anetwane ne kupiaku.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tumesema kupitia kitabu cha Warumi 10 na mstari wa 17.
Kotere kibala. Kupitia. Atoma kitabu na Warumi. Atoma na matomo manarikari.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Bro Yesu.
Yesu ni Bwana.
Ara Yesu ekere.
Ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
Atama MP. Ebunene. Akira. Akira. Akiroita.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi ni wapi ulimaliziwa, haijalishi ni wapi uliangamiziwa, lakini Mungu wa mbinguni atakuinua, atakuokoa.
Nyemestai. Aikoloita ikinyo. Nyemestai. Aikoloita ikinyo. Lakini akuj. Na nadis. Kikeuni nabo. Kiuni nabo.
Sikia Mungu.
Kera akuj.
Salimia mtu mwambie sikia Mungu.
Kemalaita namo yo kera akuj.
Salimia mtu mwambie sikia Mungu.
Kemalaita namo yo kera akuj.
Salimia mtu mwambie sikia Mungu.
Kemalaita namo yo kera akuj.
Salimia mtu mwambie sikia Mungu.
Kama yetan kera akuj.
Katika jina la Yesu.
Somekra Yesu.
Kitabu cha Deuteronomy,
Akitabu na Apdoret.
Kumbukumbu la Torati, tukitafuta hapo Elisha alikuwa amekufia.
Akitabu na Kumbukumbu la Torati. Tikia kila kunya nyono kola to Elisha.
Kifo cha Elisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Deuteronomy chapter number 4 and verse 33.
Deuteronomy 4 atomoni kama uni.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 4 mstari wa 33. Biblia inasema kwamba je, watu wakati wowote wameisikia sauti ya Mungu ikinena toka kati ya moto?
Watu rudia.
Je, watu wakati wowote wameisikia sauti ya Mungu ikinena toka kati ya moto kama wewe ulivyosikia, wasife?
Yes. Tuendelee.
Au Mungu amekwenda wakati gani akajitwalia taifa toka kati ya taifa lingine kwa majaribu na kwa ishara na kwa maajabu na kwa vita na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyoshwa?
Siku zote watu wanasikia sauti ya Mungu
Murwana kuna ilansa tuwe toini aku.
wakisema toka katikati ya moto.
Keta bado to pudan to make.
Hata kama vile mnavyosikia leo,
Ata to kana kona peta parna.
watu wanga wanasikia, hata wale wako kwa dhambi, hata wale ambao wako kwa uovu,
E pupete ngitunga. Tani lo yakari lochan. Tani lo yakari
Wale ambao wako tayari kuangamia
Ata lo makina au.
waka wanasikia sauti ya Mungu ikisema toka kwa moto, ikisema toka usije ukaangamia.
Ekupende toiyaku. Ebani to pudanakim. Ebani to pudunyitona.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo nimekuja niseme toka katika moto, nafsi yako itasikia Mungu akisema toka kwa moto, Jehova akisema toka kwa moto, Jehova akisema toka kwa moto.
Abanga tabanga Ala to pudanakim. Era ya pana ko. Anya tamari to pudanakim. Anya tamari to pudanakim. Anya tamari to pudanakim.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza wa Pili 13 mstari wa 14. Thank you.
Nkapolo konde ya kengare.
Bwana Yesu, tusome kwanza hapo hapo ni tumefikisha 36.
Amen.
Endelea mpaka 36.
Itaendelea. Na kwa maajabu na kwa vita na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyoshwa na kwa maogofya makuu,
Na kwa maajabu na kwa vita
Anau magina kaya jile.
na kwa mkono ulio hodari.
Kaka na kamu.
Mkono wa Bwana sema toka kwa moto,
Balaka na mto pudanakim.
na kwa maogofya makuu, kama vile Bwana Mungu wenu alivyowatendea nyinyi katika Misri.
kama vile Bwana Mungu wenu alivyowatendea nyinyi katika Misri.
Vile na kolo kutu bele kunya lo Misri.
Mbele ya macho yenu.
Tulikuwa Misri mwanzo,
Amen.
Iye kolo yo Misri ya kengare.
ulikuwa Misri ya ulevi, ulikuwa Misri ya bangi, ulikuwa Misri ya uchawi.
Iye kolo yo Misri ya puto. Iye kolo yo Misri ya ebang. Iye kolo yo Misri ya mame.
Bwana akakutoa Misri.
Kita ni ya kunya lo Misri.
Sasa hataki usikie Misri, anataka usikie sauti ya mbinguni, anataka umsikie akiwa Mungu, anataka umsikie akiwa Jehova, anataka umsikie akiwa Mungu.
Alanya kira Misri. Bala kire toile na dis. Kire toile na dis. Kira rangi jaku. Kira rangi jaku.
Wapendwa, sikia Mungu.
Kingi chaman kira aku.
Mama, sikia Mungu.
Kira aku.
Mzee, sikia Mungu.
Ekaruko kira aku.
Kijana, sikia Mungu.
Ekaroket kira aku.
Mtoto, sikia Mungu.
Ikoku kira aku.
Kila mmoja sikia Mungu.
Kira ipe kira aku.
Hata shida zako zitasikia Mungu.
Hata ngichan Era taku.
Naamrisha shida zangu, naamrisha kifo ya yule mtu, kifo ya yule mtu.
Alimori apar. Alimori akitoitoni. Akitoitoni kai.
Ilisikia Mungu, ikasikia upako yenye ilikuwa kwa mifupa ya Nabii Elisha.
Kira aku. Kira kimet. Anjay. Nakoyo. Anapia kabla Elisha.
Haleluya.
Haleluya.
Sina shida.
Mama ngichan.
Shida zangu kusikia mafuta ya Mungu.
Ngichan ka kira na kimete aku.
Shida zangu isikie sauti ya Kristo.
Ngichan ka kira ne toilia Kristo.
Mateso yangu isikie sauti ya Kristo, isikie mafuta ya Yesu.
Akikoro ka kira ne toilia Kristo. Riziki akimete Yesu.
Sema shida zangu sikia mafuta ya Yesu.
Atamari ngichan ka kira na kimete Yesu.
Shida zangu sikia jina la Yesu.
Ngichan ka kira na kimete Yesu.
Na wakati utasikia ni kuondoka, utaondoka.
Iya karuna ira. Atamari nyouni todo.
Na mimi nikaachwa nikiwa Robert.
Akali kinya ngarai Robert.
Oh, nikaachwa nikiwa na Yesu.
Kali kinya kurukete ka Yesu.
Elisha alikuwa ametengwa na watu wote.
Ageri to Elisha kutunga da.
Na Biblia inasema siku moja akagonjeka na ugonjwa ambao ulimuua, ugonjwa ambao ulimfanya akafa.
Bala kita ya pe parto ya makin. Edeke lari. Edeke lari mitotan.
Lakini hata kifo haingeondoa mafuta ya Mungu ndani ya mifupa yake.
Lakini yake tungana nyele maraki petena yeye.
Wapendwa, wakati mwingine tunasema shida imenifanya nikasahau Mungu.
Alana ni kichani bete kichani ke budaka kuch.
Geukia mtu mwambie ni shetani. Elisha hakuacha Mungu mpaka dakika ya mwisho.
Ime kina Elisha aku. Paka ada kanesa.
Ayubu hakumwacha Mungu.
Nyele kina Ayubu aku.
Mapepo ya Naivasha yatafanya nimwache Mungu.
Yole bete kipera na ipache miaka aku.
Maadui wa kanisa katika mji wa Naivasha watafanya neema ya Mungu itoke ndani ya mifupa yangu.
Ngimaya Jehova pawa, ngimaya luat mokete Jehova pawa, nyeli bete aku miaka aku.
Maadui wa manabii wa Jehova Power watatutenganisha na ukuu wa Bwana.
Ngimaya Jehova pawa, nyeli tekete aku.
Kulala njaa itanifanya nimwache Mungu wangu.
Akipele kukunyo miaka miaka aku.
Hey, wewe roho ya njaa sikia.
Kera yota ula koro.
Wewe roho wa mateso sikia.
Yota ula kolero.
Na kushuhudia leo ya kwamba mahangaiko na mateso hayatafanya nikose tumaini la Bwana.
Alimagita tabona. Anta marigita ni kakoro. Yesu bete anga toboliere yetu.
Hata nikikosa tumaini, mifupa yangu itakuwa na upako wa Bwana.
Hata kama pakili ngaro koyok. Eyiya kimete kokoro.
Nikikanyaga na kanyaga na mfalme, nikikanyaga nikanyaga na neema.
Ani kichege choroka kokoro. Ani kichege choroka gigai.
Elisha, Biblia inasema ya kwamba ugonjwa uliomuua ukampata,
Anta mari balak roy Akibete akibete kelari toto.
na wakati alikuwa amegonjeka akamkuta mfalme Mmoja.
Nakurwelo andekar. Toriamo kabarane pe.
Biblia inasema akamwambia piga mishale
Tapato kumeman.
na mahali utafikisha, mahali utafikisha.
Nane tanangi yoman. Ne tanangi yoman.
Haleluya, utasukuma maadui mpaka hapo.
Hallelujah. Ejukari mo pagani.
Leo ninatangaza kwa jina la Yesu.
Alimori kura Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule mfalme akapiga mshale ya kwanza,
Talaka mai ekapolo nyamchalo ngare.
akapiga ya pili, akapiga mara tatu.
Talaka ngare. Talak to kumang mali aku.
Mtu wa Mungu akakasirika.
Kamu itanya.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati mwingine mkipata mwombezi ama yule anaongoza akikasirika, ni kwa sababu alitaka tuombeombe sana, alitaka tupige pige mishale sana.
Acho kani domete kani pana moita. Kotere arakiani palokolokoy. Arakia to kumali kumali alokolokoy.
Akamwambia, nilifikiria utapiga mara 5 wala hata mara 6, labda hata 10 hivi.
Tama bala ori kumali yo makan. Ori tani ngakani kapei. La ori tani ngatomon.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatutakwamishwa kuomba, hatutakwamishwa kuita Mungu, hatutakwamishwa kuliitia jina la Bwana, hatutakwamishwa kumlilia Bwana.
Nikito yo mana kele. Nikito yo mana nyartiaku. Nikito yo mana nyartiakra. Nikito yo mana korno kinaku.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu ni Bwana.
Ara Yesu ekile.
Hebu tusomee mstari wa 20.
Komalekena tomani are.
Mstari wa 20.
Tomani are.
Wafalme wa Pili mlango wa 13 na mstari wa 20.
Amen.
Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 13 na mstari wa 20. Biblia inasema kwamba Elisha akafa nao wakamzika.
Elisha akafa.
Tonton Elisha.
Nasema kile kiliuawa.
Ibere nyario.
Mahali ulitupwa.
Ni yeyo.
Salimia mtu mwambie mahali ulitupwa.
Mani kola kichaka kine yo.
Kuna watu walitupwa mahali hakuna kazi.
Eya mtu kola chaka kine ya motish.
Kaburi ya Elisha iko.
Eyi nyaja Elisha.
Kaburi ya Elisha iko.
Eyi nyaja Elisha.
Leo tutaanguka hapo.
E nakakini yone.
Leo tutaanguka kwa hiyo mifupa.
Kita kagiri wana ko yomna.
Haleluya.
Hallelujah.
Mafuta ya Elisha iko.
Eyi ya kimete Elisha.
Jahazi ya kuenda naye.
La nyalo nyara jasi.
Hata mimi sitapea majahazi mafuta.
Ata ongea kita jasi ya kimete.
Kama ni jahazi jipange.
Ani kira yo jasi boleh kita.
Utakula maango ya nama. Haleluya.
Hallelujah.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulianguka wapi? Niulizie mtu ulianguka wapi?
Aita kagini yo.
Ulianguka wapi?
Aita kagini yo.
Walimtupa wapi?
Ai kita kagini yo.
Elisha akafa.
Tonton Elisha.
Elisha akafa.
Tonton Elisha.
Etwa Elisha. Haleluya.
Hallelujah.
Elisha akafa.
Tonton Elisha.
Wao wakamzika.
Tomurakesh.
21.
Atau menerika apa?
Walimtupa wapi?
Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule.
Wakati walikuwa wanazika mtu wao,
Anene ke kichio kurete ke choton.
wakati walikuwa wanazika ndoa yako, wakati walikuwa wanazika maisha yako, wakati walikuwa wanazika ndoto yako, sikia Mungu sana.
Anene ke kurete ki udo. Anene ke kurete oyo. Ane kurete kita belo. Kera aku lo kalokan.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakasikia Mungu, kuangalia wakaona maadui.
Kila ni tuan. Ane ngone te bagi kita moi.
Wakaanza kushika nguo.
Konti ka ngori.
Bishop alikuwa hapo, naye akakimbia.
Aye bishop nini. Kopo mari kita.
Mapasta walikuwa hapo.
Aye pastor nini.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaacha sadaka ya mazishi, wakaacha vitu vya mazishi, wakaacha maiti hapo, wakamtupa kando.
Tiga kila lana kamali. Tiga kila bishop kamali. Tiga kila mali kanini. Tochakali.
Haleluya.
Hey.
Ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba mahali watakutupa, hata kama walikuua kiroho, wakaua maono yako, wakaua huduma yako, mahali watakutupa, si wakutupe kwa mifupa ya Elisha, si wakutupe kwa mifupa ya Elisha, si wakutupe kwa kaburi la Elisha, ambaye mafuta hiyo ikaukangi, hiyo mafuta ikaukangi, hata kama mifupa haikuwa kitu, kulalia mifupa tu.
Ali mari akra Yesu. Atau kichanga gini yo. Ata ke arto. Arto kamata. Ayatani kiyo. Ayatani kiyo. Nikichakarto. Kichakarto yana ko Elisha. Akimeta Elisha. Nalele Elisha. My God. Yone na kimetengina. Ata ke oktomoyo. Ako yomake.
Jamaa akaamka,
Kutonye kina kupungara.
akawafuata mbio, akawafuata mbio.
Kita lama kenen. Kuwa pange chekeri.
Walipoona maiti ameamka anakimbia, wakaongeza mbio, maiti akaongeza.
Ani mari kine tani ato te yormi. Ekeri. Ke atakil. Ke atakil ma katon.
Na unajua kuwa alikuwa na neema double double.
Aye ya karina ko. Eh.
Katika ibada ya leo utatoka hapa na neema double double.
Auto mai badabo. Ipudo yo kana kane badabo.
Tutaanguka na hiyo kitu na neema double double.
Kela ibere dabo.
Mahali Walikutupa unainuka double double.
Ikichakakini yo double double double.
Maombi ni double double. Mafuta ni double double.
Double double.
Mtu badala ya kufa aliinuka na uzima mara mbili.
Eh. Tonyeutu kakiara ngare.
Uzima yake, uzima ya Elisha na mafuta ya imani.
Akiara ke. Akiara Elisha.
Huyo tu ndio mtu alichukua mafuta ya Elisha
Itan kuna ile akimete Elisha.
na hakutajwa mahali pengine, hata ni huo mstari mmoja tu hakutajwa pengine.
Na mama ba jari munere. Ata ichara itigini. Amuna ko jari munere.
Hebu soma 21.
To ongo ko jari ka.
Walipokuwa wanazika maiti,
Mstari wa 21, Biblia inasema kwamba ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha.
walikuzika wapi? Wakati walizika mtu wakaona kikosi cha vita.
Aneri ngemurete tan ngole ta joreji.
Walikutupa wapi?
Ai kichaka kine tiga.
Jeshi la mbinguni likakuja kukupiga.
Ajore analis.
Hapo uliangukia.
Ni chaka kini yole.
Walikutupa wapi?
Ai kichaka kine tiga.
Ukaangukia Jehova Power.
Tama kini yo joko.
Kuna uzima tena, kuna kuishi tena, kuna kuendelea tena, kuna tumaini tena, kuna kuinuka tena, kuna kuongeleshwa tena, kuna kubarikiwa tena, kuna kutajirika tena, kuna neema tena, kuna kazi tena, kuna kusimama tena katika jina la Yesu.
Eji jaki arnabo. Eji jaki nabo. Eji jaki tingare nabo. Eji jaki tamet nabo. Eji jaki nabo. Eji jaki uror nabo. Eji jaki pior nabo. Eji jaki nabo. Eji nema nabo. Eji jaki nabo. Eji jaki nabo. Oh my God.
Malizia.
Yes.
Mara yule maiti alipoiguza mfupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu.
Eh.
Wakamtupa yule maiti,
Tochakakini katon.
mara maiti akaangukia mifupa ya Elisha.
Tochakakini katon nako Elisha.
Alipoguza tu, Biblia inasema akafufuka, aliamuka mbio.
Anetapi. Bala ko itabu tonyo. Tonyo.
Hebu soma kama ndio inasema aliamuka mbio. Nataka mtu anaamuka hapa saa hii.
Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha.
Oh my God.
Mara yule maiti alipoiguza mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu.
Haleluya.
Hallelujah.
Walipomtupa yule maiti, akaangukia mifupa ya Elisha, akafufuka, akasimama kwa miguu.
Acha karte katon. Kataka kita ko Elisha. Toyar. Towa ka kinaneke.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Walijua umeenda flat, walijua maisha yako imeisha, walijua vile umefutwa kazi wewe hakuna, walijua vile walihama kanisa Jehova Power imeisha, walijua vile walihama kanisa Bishop Robert ameisha.
Ayenda kamar kepan. Ayenda mare daun. Ayenda mare daun itu sitona. Ayenda mare naira magina mare joko. Ayenda mare daun bisito.
Hawakujua nilianguka kwa mifupa ya Elisha, nikasimama na miguu yangu.
Ayenda kamar keu. Ako Elisha. Atau ka kenyan.
Haleluya!
Hallelujah.
Tukapata Jehovah Power of Deliverance.
Atani Jehovah power.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Natabiri juu ya maisha yako mahali walikuanguka, kuna neema ya kujisimamisha, kuna neema ya kujisimamisha, kuna neema ya kujisimamisha.
Atani atabangana. Na kuni kichaka kinetu. Eya yake uno nabo. Eya yake ke uno nabo. Eya yake ke uno nabo.
Kiroho utajisimamisha, kwa biashara utajisimamisha, kwa maombi utajisimamisha, kwa huduma utajisimamisha.
Eya yake ke uno nabo. Oh my God. Ikeuni alo lipet. Ikeuni alo lipet.
Kuanzia leo utajisimamisha, hautasimamishwa tena.
Ikeuni alo boyen.
Mungu wa mbinguni atakusimamisha.
Ikitonyoni nabo. Ikitonyoni akujidanan.
Pokea hiyo mafuta, pokea hiyo neema, pokea hiyo kibali, pokea hiyo mwangaza, pokea hiyo neema, pokea hiyo mafuta.
Oh my God. Etari. My God. I receive. I receive. I receive. I receive.
Ninatabiri kwa jina la Yesu, kama maiti alifufuka, hata leo unafufuka na maadui zako leo.
I receive. Oh my God. Iyerutania. Iyerutania.
Natangaza wanaenda chini, natangaza wanabomoka, natangaza wanabomoka.
Alimoria. Atamare yetalogi. Amara yetani.
Hey, kuna neema ya wewe kuinuliwa tena.
Atome grace. Hallelujah.
Hey, kuna neema ya wewe kuinuliwa tena.
Towa kelebe. Aliyake uno nabo.
Likabagada mazia, hata kama walikutupa, walikumaliza, walikuua, wakakutupa wakiwa wamekumaliza, wakijua utaamuka.
My God. Oh my Father. Ikekerete. Oh my God. Yes. Yes. My God.
Hao wahubiri walikutupa, hao manabii walikutupa, huyo mume alikutupa, huyo mke alikutupa.
Yes. Amina. Hey. Yes.
Bali jina la Yesu ninatangaza ya kwamba watakuona tena, unajipeleka na miguu yako, ukiwa na gari yako, ukiwa na nyumba yako, ukiwa na biashara yako, ukiwa na mambo makubwa ambayo Mungu amekupatia.
My God. Yes. Watakuona tena. Iyulikine tena bo. My God. Yes. My Father. Hey. My God.
Pokeeni neema kuinuliwa na Mungu ya kujisimamisha.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea.
Mahali walinitupa huko ndio Mungu ameniinulia.
Nikichama kinetu. Yeye yako.
Walinitupia kwa nyumba hii, walinipigia kwa nyumba hii, Bwana akaniinulia hapa.
Yeye yako. Hey. Yes.
Bwana nakushukuru kwa sababu wewe unainuaga hali wamekutupia.
Yes. Amen. My God. Ai kichaka kinetu.
Wamekutupia wapi?
Ai kichakakinete yo.
Wamekutupia wapi?
Ai kichakakinete yo.
Wamekutupia wapi?
Ai kichakakinete yo.
Wamekutupia jangwani.
Narete.
Kwa hiyo jangwa utafufuka.
Arete ngina. Iyoruni.
Huduma yako itafufuka.
Eyoruni huduma.
Mambo yako itafufuka.
Eyoruni tegelepe.
Utajisimamisha na miguu yako, utapata msingi, utajipeleka, watakuona wale walikutupa, jamii yao.
Oh, iwe nabo. Iwe nabo. Idoli angilila. Irotokini. My God. Oh my God. Ebo yirkesh.
Haleluya.
Hallelujah.
Walikuwa walipomkaribia, alipowakaribia, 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 akawauliza, kwani mlinitupa?
Eh. Anya pikini. Anya pikini. Anya pikini. Kinge. Kichakadela.
Wakawa wanakula vidole,
Tolomada gerebe magor.
wakakula vidole.
Kangere bang magor. Amen.
Angerdeng mago.
Amen. Wakatafuna kucha.
Sema kukula vidole.
Wakatafuna kucha.
Kweli malwala. Kweli?
Kweli malwala.
Kweli malwala. Kweli malwala. Kweli malwala.
Kweli.
Kukula vidole. Kule mitere. Kukula vidole. Chunge lingalinga.
Gwenkoki. Gwenkoki.
Gwen koki. Hey! Kukula vidole. Gwen koki.
Koki.
Gwen koki. Kukula vidole.
Bolie biara.
Korie biara. Korie biara. Kukula vidole. Korie biara. Kukula vidole. Kukula vidole mama. Kukula vidole. Kukula vidole.
Sinzani.
Kule sinzana. Kukula vidole. Kuyasia. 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 Aha, kukula vidole.
Gerebe magor.
Wameaibika
Atingangilesh.
kuanzia Monday, kuanzia saa hii, wale walikutupa hata kuona ukijipeleka.
Kuanzia Monday. Kutoka tokona. Lokoro kichakar. Engolikinete yelori.
Praise the name of the living God.
Hallelujah.
Na wakati watakuona wataanza kula vidole, wataanza kula vidole.
Ani kumolikinete. Tangere bang magor. Tangere bang magor.
Aibu itawapata, huzuni itawapata.
Etigete kilesh. Etige agudoro.
Aliinukaje?
Oh my God.
Nini kilitendeka? Na tulikuwa tumemtupa akapakatwa na maadui.
Alwayorne. Alana kyare.
Mungu anaokoanga uzima ya wale watu wanatupangwa.
Epodia kutokie. Matu achakanari.
Mungu anaokoanga mioyo ya wale watu wametengwa, ya wale watu wamedharauliwa.
Emunia bijana. Matu malu achakanari. Matu malu remotungai.
Si Mungu wa mbinguni, bali Baba wa uzima.
Tiagulina anakis. Apa kola anakis.
Ainue roho yako, auinue uzima wako katika jina la Yesu.
Keke ota uko. Keke otia nako. Tomer na Yesu.
Ni wiki ni yako ya kufufuliwa na Mungu, ya kujisimamisha na miguu.
Wakito. Amen. Amen.
Ni kazi iliuawa na tabiri inasimama, na tabiri inafufuka.
Taraya tichakari. Amen. Akwari akwa nayo.
Amani ndio ilikufa na tabiri inafufuka.
Amen. Amen.
Ni maombi ilikufa, yeye ninatabiri ya kwamba inafufuka.
Yes. Yes. Amen.
Maono inafufuka, ndoto inafufuka, kibali inafufuka, pesa inarejea, inafufuliwa leo, ndoa inafufuliwa, huduma inafufuliwa, maombi ndani yako, kipawa ndani yako, huduma ndani yako inafufuliwa leo, inafufuliwa leo, inafufuliwa leo, inafufuliwa leo, inafufuliwa leo, inafufuliwa leo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Yes. Yes. We receive. Yes. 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 My God. Yes. My Father. Yes. I receive. I receive. I receive. I receive. Yes.
Neema ya Mungu iliyoibiwa ndani yako.
Yes. Amen. Amen.
Hey!
Hey.
Nashukuru Bishop, barikiwa sana Bishop Johnny.
Akwagiti Bishop alakala.
Maana unapokeleza watu. Amen.
Amen.
Bishop anajielewa, anaelewa laini yake.
Eyeni Bishop erotoke.
Bwana
Hallelujah.
piga makofi mazuri.
Taraka
Amen. Bwana apewe sifa.
Pro Yesu.
Hii wiki kuna kitu Mungu atafufua.
Ai kitina yebere to yorni ako.
Hii wiki kuna kitu Mungu atafufua.
Ai kitina yebere to yorni ako.
Hii wiki kuna kitu Mungu atafufua.
Ai kitina yebere to yorni ako.
Hii wiki kuna huduma inafufuliwa.
Ai kitina ye huduma yor.
Hii wiki kuna maombi inafufuliwa.
Ai kitina ye kipara yor.
Hii wiki kuna ndoto zinafufuliwa.
Ai kitina ye kitabana yor.
Katika jina la Yesu.
Atame pro Yesu.
Ile waliiba, Mungu wa mbinguni anarejesha.
Bila nale marti. Emuni akujina ngani.
Mwana wa Adamu alikuja kurejesha kile waliiba.
Loko ke aku. Abuni abu. Ni ako kaya.
Yule mtu alikuwa ameibiwa.
Itani ako kaya.
Kulikuwa na makaburi nyingi, lakini Mungu mioyo yao ikakosa amani.
Ai jangan ini nakala. Turupo etai kecek.
Tumzike wapi?
Atau murakai.
Karibu kwa kale kakichaka.
Yete amulia.
Pale Elisha alizikwa.
Ni kolong amulio akadara Elisha.
Haleluya.
Hallelujah.
Usijali hata kama wanakuita mchawi, maombi yako ni ya kuombaomba,
Nyemele tadi ya kaplan. Nilipenda kwa lua elipe pan.
haijalishi vile wamekujua.
Nyemita kwa lagi yanta.
Mungu akikufufua leo, alafu ujisimamishe na miguu yako, walikujua wewe ni ombaomba, kuona vile unajisimamisha, ona vile unapita mbele yao, ona ile maisha uko naye.
Ani kito yoro punya par. Alafu tu abe ni. Yete ya tamari le panai. Walisha ko na iwe. Walisha ko na ilogi. Walisha ko yorko.
Haleluya.
Hallelujah.
Vani kadi yako inakuja, kifunguo ya nyumba yako inakuja, magari yako inakuja, maduka yako inakuja, supermarket zako zinakuja, huduma yako inakuja.
My God. Eponto chapi. Eponto mama tukai. Eponto ko yorko. Eponto na ko. Eponto huduma.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Kinyo to I receive.
Pokea kwa jina la Yesu. Hiyo ukipokea kwa jina la Yesu, ninaashiria neema.
I receive. Yes. Apokea.
Naomba usimame na miguu yako.
Amen.
Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako Bwana wa. Natamani ukiwa hapo wewe unajua nini kiliuawa.
Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako
Ukijiangalia vizuri unaona ni nini yako imeuawa, nini kimemalizwa kwa maisha yako. Natamani tu kama kuna wale wako nje waambie waingie pia, hata na wao wafufuliwe leo katika jina la Yesu.
Bwana.
Nataka ujisikize dakika moja.
Ada kita bu katpe.
Nataka nitafakari dakika moja.
Ada kita kami bo yorko nada kata pe.
Nataka ujiangalie dakika moja na ujitazame vizuri na ujipeleleze vizuri.
Ada kita bolikini ada kata pe. Atau kini kini aja. Atau kini kini aja.
Wakati ulianza mambo ya Mungu ulianzia aje?
Ini kini aja waktu aja. Ai kini aja.
Mahali umefika, umefika wapi?
Ni nang aja nang ai.
Alafu kama kuna kitu utaona kimeuawa,
Ani ke tamake tukul.
alafu mwambie Bwana, naomba ufufue.
Alafu tamaya kuja lagi ketuya.
Kitabu cha Habakuku 3:3 inasema kwamba Habakuku akasema, E Bwana, fufua kazi yako ndani yangu katikati ya masiku na katikati ya miaka.
Abakuki ngaun. Ngauni. Tama Abakuki. Akuju kituya. Etichikon altomaka. Amen. Amen.
Nataka utafakari, nataka ujiangalie, na kama kuna kitu kimekufa wacha kuomba.
Adaki kitama. Adaki tokenikin. Ani kemambere tani tata jongakili.
Kama kuna kitu kilimalizwa uache kuomba.
Kemambere ne mata ikini akili.
Kama kuna kitu kimemalizwa na adui uache kuomba.
Kemambere kokoita mo ikini akili.
Kama kuna kitu kiliibiwa wacha maombi.
Kemambere kokoita ikini akili.
Tuachie sisi tuombe.
Kimekina duele pa.
Biblia inasema kitabu cha Habakuku 3 mstari wa kwanza
Bala kraita kuji baba kuki ngau ni ngini ngare.
na mstari wa pili. Ili kwa sala ya nabii Habakuku.
Ni angare tana ni angare tana ni angare.
Inasema, E Bwana, nimesikia habari zako,
Bala e ya ku era makroko.
nami nimeogopa,
Ane kuri ayemeyo.
nami naogopa.
Ane kuri ayemeyo.
E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka.
E ya kuji. Kito yero tichiko. Aloto mangkaru. Aloto mangkaru.
Tangaza habari yake katika ghadhabu, kumbuka rehema.
Tulimagro etikeng. Aloto mangoi. Kitabu ngire.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nimesikia habari zako.
Eina koto ilikon.
Natamani kama uko hapo tu, kama wewe ni mtu kama Habakuku, ilikuwa sala ya nabii Habakuku.
Enaki aniki yoineni. Anikira ye tani koni Abakuki.
Akaomba akasema, Bwana, nimesikia habari zako.
Kile petamagu jaira makroko.
Leo kama kanisa tumesikia habari za Mungu,
Uwamani kama kanza kere to jagu.
tumesikia habari zake, vile mtu alikufa na akatupwa,
Kere to iliken. Etwani ni atwani to chakarai.
na alipokuwa ametupwa
Ane chakario.
Mungu wa mbinguni akamfufua.
Kuto yaro kujinana des.
Si Mungu wa mbinguni anaweza fufua kazi ndani yako?
Sidi bia kujinana des kuto yaro tichikon.
Si Mungu wa mbinguni anaweza fufua huduma ndani yako?
Ini bia kuto yaro dumako.
Ibada ya Mungu inaweza fufuka ndani yako.
Ini bia bada kuto yaro to makon.
Dhamira ya Kristo inaweza fufuka ndani yako, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishiye milele.
Ini bia kita kuto yaro nikon. Kama Yesu. Oke aku dulu ya.
Naomba tu ufungue kinywa chako tukiongozwa na pambio moja, alafu mwambie Bwana, naomba ufufue, ufufue Bwana, ufufue Mwokozi, ufufue Mtakatifu wa mbinguni.
Bagi tosha
Naomba ufungue kinywa chako.
Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji
Ee Bwana, nakusihi Mungu wa Israeli, Mungu wa majeshi,
Bwana wa mabwana, tuko mbele zako.
Bwana, ninakusihi Mtakatifu wa mbinguni. Baba, ninakuita ndani ya madhabahu haya.
Baba, tuko mbele zako.
Baba, ninakuita na neema yako.
Bwana wa mabwana,
Kumbuka ni Bwana Mungu wa majeshi, kuonekana na kudhihirisha Mfalme.
Jehova, tuko mbele zako. Roho wa Mungu, tuko mbele zako. Bwana wa mabwana, sisi tuko mbele zako. Bwana wa mabwana, Baba, nimeanguka miguuni pako nikuabudu.
Yesu Baba, na nguvu na uwezo.
Mwokozi Yesu, nimeanguka. Baba, nimeanguka.
Peana mahitaji yako mbele za Mungu.
Umetenda,
Peana mahitaji yako mbele za Mungu.
ndiyo maana unaitwa Jehova.
Jehova,
Baba, ndiyo maana,
ndiyo maana unaitwa,
ndiyo maana,
ndiyo maana unaitwa Jehova.
Baba, ulisema
Ulisema
utatenda,
hey!
na umetenda,
Yes, Lord.
ndiyo maana unaitwa
Peana mahitaji yako mbele za Mungu.
Ulisema utatenda, na umetenda, ndiyo maana unaitwa
Jehova.
Baba,
Hey!
ulisema utatenda,
Baba, ninakuinua kulingana na mahitaji.
na umetenda,
Jehova Mungu wa mbinguni, hitaji lako litimizwe na wewe, hitaji lako litimizwe na wewe,
ndiyo maana have your way, have your way.
litimizwe, litimizwe, litimizwe,
Holy Spirit, fill my heart and have your way, have your way, Lord, have your way.
litimizwe, litimizwe,
Holy Spirit, Holy Spirit, fill my heart and have your way, Lord, have your way, Lord, have your way.
litimizwe, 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 litimizwe.
Holy Spirit, Holy fill my heart.
Mungu wa mbinguni anatimiza. Itimizwe, itimizwe,
As we sing, as we pray,
inatimizwa, inatimizwa.
take over, fill my heart and have your way, have your way.
Baba amesikia, pokea. Amesikia, pokea. Timizwa, imetimizwa, imetimizwa, imetimizwa. Makayandalabasaya, imetimizwa, imetimizwa,
Have your way, Lord, have your way.
imetimizwa, imetimizwa.
Lord, have your way.
Jesus.
Holy Spirit,
Imetimizwa. Mungu wa mbinguni ametimiza.
sijaona Mungu mwingine mwenye mamlaka kama hii.
Mungu wa mbinguni ametimiza.
Sijaona Mungu mwingine mwenye mamlaka,
Hautalia tena, hutasumbukia renti tena. Baba amejibu, Baba amesikia.
sijaona kama wewe mwenye mamlaka,
Ingia kwa neema na kwa agano ya Mungu. Name of Jesus. Imesikika, wenyewe ndio watakuita wakiashiria fedha zako.
mwenye nguvu namna hii.
Ramashakatababoria.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Baba anatimiza, Baba anatimiza, Baba anatimiza. Oh God.
Amesikia. Amesikia, amesikia.
Sijaona kama wewe
Hiyo jawabu pokea. Hiyo jawabu pokea.
mwenye nguvu namna hii.
Pokea. Pokea. Pokea.
Sijaona kama wewe
Amesikia. Amesikia.
mwenye nguvu namna hii.
Rikatawaganda masia.
Sijaona kama wewe
Ametimiza. Shakara
mwenye nguvu namna hii.
Amesikia madhabahu. Amesikia Mwokozi.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Amesikia.
Sijaona kama wewe
Ametenda. Amejibu.
mwenye nguvu namna hii.
Naondoa kila huzuni, kila mpagani imetoka leo.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Jesus. Inatendeka.
Unastahili kuabudiwa, unastahili
Thank you, Lord. Inatendeka. Hiyo tumbo inafunguka kuanzia leo. Inafunguka. Mishipa iliyofunga ya tumbo ndio inafunguka. Inafunguka.
Unastahili kuabudiwa, unastahili,
Pokea mwanamke.
unastahili kuabudiwa,
Baba Shanda Basaya.
unastahili,
Rekabazaya Bakata.
unastahili kuabudiwa, unastahili,
Pokea neema. Pokea neema. Inatendeka. Inatendeka.
unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa,
Baba, katika jina la Yesu. Huduma ya mtumishi wako.
unastahili
Huduma ya mtumishi
Yesu, unastahili
Maagano ya kuzimu.
unastahili kuabudiwa, unastahili
Niachie.
Yesu, unastahili,
Wale walisema utakuwa na amani, nimewaondoa.
unastahili,
Nendeni kama mtapo kama vile uopo
unastahili, Yesu,
in the mighty name of Jesus. Baba mfunguliwe na Mungu wa mbinguni akuone wewe.
Hatuwezi kuwe.
Bwana apewe sifa. Mungu wetu ni mtakatifu, Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa neema, Mungu wetu ni wa baraka, katika jina la Yesu. Amen. Bwana apewe sifa. Nashukuru Mungu kwa sababu tumeendelea vizuri sana. Nataka tufunge ibada alafu tuende nyumbani. Praise the Lord. Haleluya. Sijui nitafanya nini, ni Mungu atanisaidia. Sitaki nitangazie kwa madhabahu. Kwa sababu